Ya kanisa.
Amina.
Mimi nimesimama mahali hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa na maajabu. Mimi hasa kwa majina naitwa Jennifer Oswald kutokea Rutunguru. Nimesimama mahali hapa kumshukuru Mungu matendo makubwa aliyonitendea, hasa jinsi anavyonilinda katika afya, katika ndoa yangu. Mimi nimesimama hapa kumshukuru Mungu. Kuna tatizo nililokuwa nalo nililomshirikisha mtumishi wa Mungu. Mimi katika kiafya nao watoto wanne, lakini watoto wanne nilikuwa naomba kuongezea mtoto mwingine, lakini mtoto mwingine ikashindikana. Kwa hiyo iliposhindikana, nikamwambia mtumishi wa Mungu, huyo mtoto mwingine ambao ni wanne sasa hivi ana miaka 10, sijapata mtoto mwingine. Lakini nilimweleza mtumishi wa Mungu jinsi changamoto ninavyopitia. Mtumishi wa Mungu akaniombea jinsi alivyoniombea, na sasa hivi namshukuru Mungu nimepata muujiza wangu.
Huyo, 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 maombi. Yesu, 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 Yo, yo, Yesu, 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 Yesu. Mama, umesema mtoto wako wa mwisho ana miaka mingapi?
Ana miaka 10.
Miaka 10. Haleluya. Nadhani kawaida ya wamama naweza akasema mwaka mmoja miwili anatamani aongeze uzao mwingine, lakini ndani ya miaka hiyo 10 mama amehangaika akupata uzao wa mtoto mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya sasa anayeshuhudia mama nani, Mama Okita, ni ushuhuda na ni ujumbe kwako kanisa, hata pia kwa watu wengi. Sikiliza, tumekuwa tukiona hapa tukimwombea. Haleluya. Nguvu za giza zinainuka, anasema tutakubali, hatutaki, wala hawezi kupata mtoto. Tumesema kwenye hiyo familia, kwenye hiyo ndoa, aishia hapo, na huto mtoto tunataka tutuue, hakuna kuzaa mtoto mwingine tena, asio thamani kwenye hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alisimama kwa jina la Yesu, kwa kuwekea mikono, mama tayari ni mjamzito katika jina la Yesu. Hebu mama tuambie, umeshaenda kliniki kupima?
Ndio.
Wamepima?
Ndio.
Katika jina la Yesu. Ameenda kliniki, amepima, amethibitisha muujiza wake, yeye ni mjamzito. Ni mjamzito. Mjamzito. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ibilisi hawezi tena. Kinachobaki sasa ni kulea ujauzito wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tamtamu ngamio tusimkwate ni mjamzito.
Amina.
Haleluya. Sasa mama, hebu hitimisha ushuhuda wako.
Mimi napenda nimshukuru Mungu. Lakini sijajipanga vizuri na shukrani ndogo.
Ndio.
Huko mbele nitakapoendelea kujipanga nitaendelea kusimama.
Ndio.
Ila naomba kanisa mniunge mkono, niungane nami kwa hiki kidogo ambacho nimeambatana nacho. Ni kidogo tu, sio kwamba ni kikubwa, kwa sababu Mungu aliyeyatenda ni mengi. Kwa hiyo ni kidogo ambacho nimeambatana nacho. Kanisa nashukuru sana. Mchungaji nakushukuru sana kwa maombi yako. Uliniombea mchungaji bila kunichoka. Viongozi wote kanisa kwa ujumla na washukuruni sana. Shukrani ziwafikie.
Katika jina la Yesu. Hebu wamama wanaotambua thamani ya mtoto, weka mkono wako juu. Haleluya. Hebu tukae. Haleluya, tukae kwanza. Sikiliza. Sikiliza kwanza. Wangapi wanatamani mama yake apate mtoto? Haleluya. Wangapi walikuwa wanamuombea kabisa? Ili wakati anadondoka chini, toka pepo, natamani apokea, pokea. Shike mkono mzako mwambie sasa tayari.
Mama anasema tuungane pamoja na shukrani yangu ndogo. Maombi yenu yamejibiwa, yamejibiwa. Tusimame pamoja tumshukuru nani?
Mungu.
Ulicho nacho.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo. Kanisa tumepatana, kanisa tumeungana. Hii ni sadaka kutoka mikononi mwa kanisa, ni sadaka kutoka kwa watumishi wa Mungu. Roho Mtakatifu shuka, na ibariki, na ibariki, na ibariki, na itakasa kwa ajili ya uzao mama huyu, kwa ajili ya ujauzito wake. Yeyote ambaye ana mimba, yeyote ambaye amekosa mtoto, kwa jina la Yesu Kristo, yeyote ambaye ni tasa, namfungua, anafunguliwa mama Okita, na huyu anafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nabariki sadaka hii sasa. Yuko mama mahali hapa, yuko mama mahali hapa, yuko binti mahali hapa, na yeye mimba imepotea, mimba imepotea, ujauzito uliibiwa, amezuiliwa asipate mtoto, wanafunguliwa kwa sadaka hii, kwa sadaka hii, kwa sadaka hii, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ninaamuru mamlaka ile kwenda, nenda, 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 nenda. Mwanamke, nafunga ujauzito wako, kizazi kimefungwa, funguliwa, kifunguke, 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 kamba zikuachie, nyororo ikuachie, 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 mshipa iliyoziba zibuka. Ndoa yako ina utata, ndoa yake ina utata, ndoa yake ina utata, mume wako na matatizo, mume wako na madhara, kwa jina la Yesu natuma moto, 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 moto. Mwanaume afunguliwe, mwanamke afunguliwe, wote funguka, funguka, funguka kupitia sadaka hii kwa jina la Yesu Kristo. Tunawazingira watu hawa, tunawakomboa watu hawa, tunawahamisha watu hawa, tunawavuta kuwatoa kwenye ufalme wa giza katika jina la Yesu. Toka pepo wachafu! Hizi sadaka za watu hawa iwe ukuta, iwe kinga, iwe boma, watu wapone, watu wafunguliwe. Adui Ibilisi anapojaribisha kufuata ujauzito huo, kufuata ndoa ya mama huyo, kwa jina la Yesu Kristo akutane sadaka za watu hawa. Baraka hizi nazibariki, naziachilia zije kwako pia, kwa watoto wako, kwa watoto wako, kwa watoto wako, kwa watoto wako uliyetoa, kwa watoto wako uliyetoa, kwa uzao wako, kwa uzao wako. Watu wako wananufaike, watu wako wakombolewe, watoto wako wasome, watoto wako wasome, wafanikiwe, waende mashuleni kwa jina la Yesu Kristo. Ibilisi toka! Kupitia sadaka hii kwa kumgusa mama huyu na wagusa wote, na wagusa wote kanisa, nagusa wote kanisa, nagusa matumbo yao, nagusa vizazi vyao. Mtoto geuka tumboni, uzao utakasike, ujauzito utakasika.
Takasika. Takasika.
Nagusa mwanamke huyo aliyepoteza siku zake, aliyepoteza siku zake, aliyepoteza siku zake, aliyepoteza siku zake, mara nasokota tumbo, mara nasokota tumbo, namgusa kwa jina la Yesu Kristo, mara vichomi kwa jina la Yesu Kristo, yote nayaondoa, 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 nayaondoa kwenye kizazi mabaya, toka kwa kumgusa mama huyu.
Ndio. Toka.
Natamka maneno hayo, Mungu alisema watu wawili hawezi kwenda pamoja wasipopatana. Huenda ujauzito umekosa juu ya mama hao, malizana amekosa kwa sababu hajapatana na mke, hajapatana mume wake. Na kugusa kwa jina la Yesu Kristo na kuunganisha kama tulivyounganisha sadaka ya moja kwa jina la Yesu, na kupatanisha na mume wako na kuunganisha na ndoa yako, ndoa yako naifanya kuwa mpya, takasika katika jina la Yesu Kristo tumeomba wote tuseme amina.
Amen.
Kanisa sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunazingira, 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 iwe baraka anayetokea akute tumemlinda, tumewalinda, tumewalinda muujiza, tumeulinda, tumeulinda ndoa, tumelinda watoto wake, tumelinda mimba, tumelinda ujauzito, tunalinda kwa jina la Yesu, tunalinda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili huo, mwezi wa tatu huo, mwezi wa nne unakwenda, ujauzito unakwenda, ujauzito unakuwa, mwezi wa nne huo, mwezi wa tano huo, mwezi wa tano huo, mwezi wa sita huo, mimba inaongezeka, mimba inakuwa, inapiga hatua, anaendelea kliniki, anaendelea kliniki.
Tunazingira. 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 Iwe baraka. Anayetokea. Akute tumemlinda. Tumewalinda. Tumewalinda. Tumeulinda. Tumelinda ndoa. Tumelinda watoto wake. Tumelinda mimba. Tumelinda ujauzito. Tunalinda. Kwa jina la Yesu. Tunalinda. Mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili. Wa tatu. Wa nne. Unakwenda. Unapiga hatua. Huo. Wa tano. Huo. Wa sita huo. Inapiga hatua. Inakuwa. Inasonga mbele. Ndio. Ndio.
Mwezi wa sita, Mwezi wa sita, mwezi wa sita huo, mwezi wa saba huo, mwezi wa saba huo, mimba inaonekana hivyo, mimba inaonekana hivyo. Mwezi wa nane, mwezi wa nane, anakaribia wa tisa, anakaribia wa tisa, mwezi wa tisa, pokea, pokea mtoto, pokea uzao, pokea mtoto, pokea uzima, pokea, pokea, Mwezi wa tisa, Mtoto amekomaa, mtoto amekomaa, mtoto amealika tumboni.
Pokea, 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 pokea. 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 Ndio. Ndio.
Miezi 9, pokea uchungu, pokea uchungu, uende uzae katika jina la Yesu.
Tisa hiyo. Pokea. Pokea. Uzae. Amen.
Wote hata mkasema amina.
Amina. Tayari.
Mungu asante, Roho Mtakatifu asante. Sadaka za wamama za wababa wote nazibariki, wote waliotoa sadaka hizi, ikiwa wana watoto nyumbani kwao wapate uzao, na pia wapate uzao. Wote tamka sema amina.
Amina.